To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Tunaona alhamdulillah vijana wetu wako katika mwamko mkubwa kuhakikisha wameweza kuitengeneza miji yao, na hapa tuko katika eneo la Majengo katika barabara ya Mangaboi. Hii ni sehemu ambayo nakumbuka ilikuwa ni mbaya sana, ilikuwa ni chafu, paipu za choo zimepasuka, na leo naona alhamdulillah nimewakuta vijana wakitengeneza hapa, mmoja wapo akiwa ni ndugu yetu Ramadhani.
Na
Labda haswa sababu iliyowafanya nyinyi muweze kuitengeneza hii barabara na kutengeneza hizi pipe hapa ni gani?
hapa kweli twashukuru sasa hivi vile kulivyo sio kama vile kulivyokuwa mwanzo. Twashukuru tumeshikana na wenzetu wa kazi mtaani na tuna ward administrator hapa wa Mombasa County, tumeshirikiana nao. Sasa hii alhamdulillah, ukipita kidogo waona vile kulivyo. Kwanza ilikuwa hakupitiki hapa, choo ikojo hizi zilivyokonektiwa hizi zikaa zinamwaga mwaga maji hapa, lakini sasa twashukuru. Na hapa kwa chakula kwa ndugu yetu Manga Boy kidogo sasa hii kwa vizuri, alhamdulillah twashukuru.
Labda utueleze tena hii njia ambayo kwamba iliyofanya nyinyi muweze kupata msaada kwa kaunti ni ipi, ili na vijana wengine pia wa maeneo ya Kisauni, wa maeneo ya Likoni, wa maeneo ya Kuze waweze kushirikiana na serikali ya kaunti waweze kufanya kama mlivyoweza nyinyi kufanya. Wao wanafanya, najua vijana wetu katika mitaa yetu alhamdulillah, kwa kutumia jasho lao, kutumia nguvu zao, gharama zao, lakini tunajua serikali ya kaunti ikiwa itaweza kusaidiana na vijana, najua wataweza kusaidia kwa njia kubwa zaidi kama mlivyoweza nyinyi kuweza kutengeneza mpaka mapaipu ya sewage mkaweza kuiseparate pipe za maji kando, pipe za sewage kando. Vijana wetu wengine wataweza vipi kuungana na kaunti ili waweze kufanya kama vile mnavyofanya nyinyi?
Twashukuru sasa hii toka county tuwe tuna serikali ya mtaani, serikali ya mtaa, tuna maadmin na wana ofisi zao hapa, tuna namba zao, wengine ndugu zetu. Tuliwasiliana nao tukawaambia kuhusu donda sugu lila hapa hivi Manga Boy hapa, wakasema si lazima sisi mpaka tufike kule ofisini. Wakatuambia wao watapeleka matakwa yetu kule. Yakachelewa kidogo, lakini tukashukuru wakaja county wale wako upande wa transport, road and infrastructure, wakatengeza hizi chemba. Sasa tuwashukuru ziko vizuri, na sisi pia tumeshirikiana nao. Leo tukasema wacha tusafishe hapa ndio iwe final tumalize. Tuwashukuru serikali ya county.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, wa bila hasi vijana wetu wa mitaani, hususan nyinyi ambao alhamdulillah tuwaona kuwa mumejitolea katika suala zima la kusafisha mitaa yenu au mitaa yetu. Alhamdulillah tuwaona kuwa mnafanya kazi kubwa, na mara nyingi huwa mkisema kuwa hamuna nguvu za kuweza kulifanya hilo, isipokuwa mnatumia nguvu yenu ambayo kwamba ni ndogo. Basi ili tupate nguvu zaidi, mimi nitafurahi iwapo mtaweza kushirikiana na serikali ya kaunti kupitia serikali ya mitaani. Kumbe kuna serikali ya mitaani, sio?
Mitaa.
Kwa hiyo na ni kila mtaa nafikiri, sio?
Kila mtaa wako maadmin na wana ofisi zao.
Basi hakikisheni vijana wetu nyote muloko mitaani, tafuteni serikali za mitaani ili iwafikishe kwa serikali ya kaunti na muweze kupata misaada ya kuweza kutengeneza mitaa yetu. Huwa tusikitika tukiwaona yani mwatumia nguvu zenu, mwata kazi zenu kwa minajili ya kufagia, wakati nyinyi muna familia. Kwa hivyo ili jambo hili liwe ni rahisi na muweze kupata nguvu, mimi nitafurahi iwapo mtashirikiana na serikali za mitaani na serikali za mitaani ziweze kuunganisha na serikali ya kaunti na muweze kuzitengeneza hizi barabara kwa njia ambayo kwamba itakuwa ni mzuri. Na ikiwa tutapata nguvu zaidi za kutengeneza hizi pipe za masiweji na pipe za, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ni donda sugu hususan katika maeneo yetu ya Kibokoni. Kila unapopita utakuta sewage inafurika. Mimi nyumbani kwangu tu hapo Kibokoni utakuta kila baada ya mwezi mmoja miwili utakuta mashimo ya choo yanafurika. Kwa hivyo vijana wetu tutawasapoti juu ya hiki mnachokifanya, Kusafisha mitaa, hususan vijana wetu wa Majengo, vijana wetu wa Old Town katika maeneo ya Kuze, vijana wetu wa Majengo na vijana wengineo. Na mara nyingi huwa mkisema kuwa mwataka ushirikiano au mwataka nguvu kutoka kwa serikali ya kaunti, basi njia ndio hii ambayo kwamba tumeelezewa na kijana wetu Ramadhani.
Naam.
Sisitizo langu tu kwa serikali ya mitaani, tafadhali, wakati vijana wetu hawa wa kutoka mitaa yetu mbalimbali watakapokuja kutaka ushirikiano baina ya wao na nyinyi na serikali ya kaunti, basi msiwafanyie taswifu, yani kesho tutawafanyia, kesho tutazungumza na serikali ya kaunti, kesho tutafanya hivi. La, kwa sababu kila ukiwachelewesha tatizo lazidi kuwa kubwa na watu wazidi kuteseka na harufu mbaya na uchafu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.